Kishki TV, nuru ya dini yako.
Hassan Miraji kutoka Magomeni anauliza kama ifuatavyo. Anasema, Shekhe, kumezuka tabia ya baadhi ya Waislamu kuweka status za mahubiri ya dini nyingine eti kwa kisingizio tu kwamba mahubiri yale yanajenga na ni maneno ambayo yanakupa moyo, yani maneno ambayo yanakufariji. Je, nini hukumu ya kuweka status ya mahubiri ya dini nyingine kwenye simu yangu?
Masala ya Muislamu kufuatilia mpaka mahubiri ya dini zengine na akaacha mahubiri, mawaidha mazuri kabisa, da'wa nzuri kabisa zilizojengwa kwa qala Allahu ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bila shaka hayo ni makosa kwa Muislamu. Hii inanikumbusha katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani Amirul Mu'minina fil Hadith katika kitabu chake cha Fathu Al-Bari. Anasema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardah akiwa ameshika baadhi ya karatasi au baadhi ya vipande vya karatasi vilivyoandikwa ndani yake baadhi za aya zilizomo ndani ya Taurat. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ameghadhibika, amekasirika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwona Sayyiduna Umar ana Qur'ani tukufu, kitabu ambacho kimekuja kufunika vitabu vyote. La tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu talaa as-sabahu faatfi'u alqindila. Msijaribu, msithubutu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'ani tukufu. Yani Qur'ani tukufu na vitabu vilivyopita ni sawa na mwangaza wa kibatari usiku kwenye kiza kinene. Kibatari kinasaidia na watu wanapata kuona ndani, wanapata mwangaza, lakini kila kunako kucha basi mwangaza wa kibatari unafifia. Saa 4 asubuhi kibatari chako kimewaka chumbani kwako, lakini wala huoni kama kibatari kinasaidia mwanga. Kwa nini? Talaa sabahu, asubuhi imekwisha ingia, mwangaza wa jua umekuja kufunika mpaka mwangaza wa taa zenu na mwangaza wa vibatari vyenu. Hii nini maana yake? Maana yake Allah alipoleta Qur'ani tukufu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imekuja kufunika nuru ya vitabu vilivyopita. Sasa ndugu Yahya, Mtume Muhammad alipomwona Saidina Umar ameshika karatasi zilizotokana na tena zilizochanika chanika zimetokana na kitabu cha Taurati, akakasirika Mtume Muhammad akasemaje?
Ndiyo sallallahu alayhi wasallam.
Amutawakkihuna amutawahikuna amutawahikuna antum yabna al-Khattab, yani nyinyi, wewe Umar, ina maana mna mashaka na yale niliyokuja nayo mimi. Wewe Umar, mpaka unasoma leo vipande vya Taurat, unaacha Qur'ani, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, kilichokuja kufunika vitabu vyote. Amutawahikuna antum ya ibn al-Khattab, ina maana nyinyi mna mashaka na mimi, mna mashaka na kitabu na Qur'ani tukufu. Kisha akasema fa wallahi, ninaapa ewe Umar, lau kana Musa, yani Musa alayhi salam angelikuwepo, lau kana fikum Musa au lau asbaha fikum Musa thumma ittaba'tumuhu wa taraktumuni la dalaltum. Maneno mazito sana Yahya.
Kweli.
Anasema ninaapa, Mtume Muhammad anaapa, ninaapa ewe Umar, anamwambia leo Musa angerudi, mkamfata Musa na mafundisho yake, mkaniacha mimi Muhammad, wallahi mtapotea. Katika riwaya nyingine akasema fawalladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, lau kana Musa hayyan lama wasi'ahu illa an yattabi'ani, Musa leo angelikuwa hai, angelikuwepo kwenye zama hizi, yeye mwenyewe angekuwa mfuasi wangu na sahaba wangu.
Subhanallah.
Taurat, kitabu cha Allah, Mtume alipomwona Sayyidina Umar ameshika vipande vya Taurat anasoma, Mtume kachukia, anasema mna mashaka na dini hii, mna mashaka na Qur'ani tukufu mpaka unakwenda kusoma vitabu vingine. Lakini leo maajabu yaliyoje ya Waislamu wa Afrika hii, tena tunatumiana kabisa mahubiri ya wasiokuwa Waislamu. Nini pale umekipenda? Kumbuka ya kuwa da'wa, muhadhara ule, mahubiri yale, ujue kwamba ni jambo la kiimani, ni jambo la kiibada, na Muislamu hatakiwi kuamini ila dini yake, na Muislamu hatakiwi kuabudu ila kupitia katika mfumo wa dini yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini ndani ya Suratul Kafirun? Qul ya ayyuhal kafirun, sema ewe Muhammad, enyi mliokufuru. La a'budu ma ta'budun, mimi Muhammad siabudu yale mnayoabudu nyie. Wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu yale ninayoabudu mimi. Ni makosa Muislamu leo kuacha mahubiri ya dini yake, mawaidha ya dini yake, mihadhara ya dini yake iliyotokana na mashekhe mbalimbali, mafundi kabisa, madai wakubwa kabisa. Mashekhe wote wa Kiislamu wana kheri, wote ni walinganiaji, wote wanafanya kazi kubwa, wote wanalingania kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Sikiza Mtume Allah anasemaje katika Suratu Fussilat, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa Allah, wa amila salihan, na akatenda matendo yaliyo mema, wa qala innani minal muslimin, akasema nami ni miongoni mwa Waislamu. Maneno mazuri ni ya Kiislamu peke yake. Methali nzuri ni maneno ya Allah na mtume wake peke yake. Muislamu leo hata mimi nishai kutumiwa Yahya, nishai kutumia mahubiri wa mtu mmoja anawaambia kina mama, unalia mume wako anachelewa, anarudi saa 10 usiku, unalia, kumbe anarudi, kumbe hajabaki kule kule, kumbe hajamezwa, kumbe bado anakukumbuka, kazunguka we, mwisho wa siku anarudi kwako. Yes, Muislamu anaona kweli kweli kweli. Jamani, yale anaongea kwa mujibu wa maneno yake, anaongea kwa mujibu wa mfumo wake, anaongea kwa mujibu wa imani yake, anaongea kwa mujibu wa dini yake. Muislam hatakiwi kuamini wala kufata wala kusikiliza ila maneno ya Kiislamu tu, wala siongei kwa chuki, wala siongei kwa sababu ya ubaguzi, bali tunasema masala yakiwa ni masala ya kidini, yakiwa ya kiimani, lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu. Hii ndio desturi na huu ndio mfumo wa Uislamu. Kwa kuhitimisha, haifai Muislamu leo akajenga maisha yake na maisha ya familia yake kwa kurushiana vijiklipu vya watu wasiokuwa Waislamu au klipu za mahubiri zisizokuwa Kiislamu, unless atakuwa ameyapenda, ameyaridhia. Ukiyaridhia manake umeiamini. Ukiamini manake tunarudi katika sura ya 3, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, leo nimetimiza neema yangu juu yenu, leo nimekamilisha nimekamilisha juu yenu dini yenu, na nimetimiza neema zangu juu yenu, na nimewaridhia Uislamu kuwa dini yenu. Hapo mbele kidogo akasogea akasema, waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, na atakayejifanyia, atakayejichukulia, atakayefuata mfumo usiokuwa wa Kiislamu, huyo hatokubaliwa na akhera atakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Kwa kuhitimisha, ndugu Yahya, nataka Muislamu anayemtazama anapopokea clip ya mahubiri yasiyokuwa ya Kiislamu, wakati Qur'ani ni tajiri, wakati sunna za Mtume ni tajiri, mashekhe wanajitahidi kweli kweli, nasi tunazo klipu nyingi Mashekh wa Kiislamu duniani kote, zipo klipu nyingi. Unapoziweka kando zile na ukazipenda hizi ambazo msemaji haongei kwa mujibu wa imani yako, haongei manake ile yale mahubiri ni ibada, na sisi tunakatazwa kushiriki ibada isiyokuwa ya Kiislamu. Basi akumbuke tu Muislamu huyu, Mtume alipomkuta Umar bin Khattab ameshika vipande vya karatasi vilivyotokana na Taurati, Mtume uso wake ulibadilika, akasema amutawahikuna antum ya ibn al-Khattab, leo mpaka unakwenda kusakasaka na kutafuta karatasi hizi zilizomo ndani ya kitabu cha Taurati. Ina maana Umar, wewe una mashaka na dini hii niliyokuja nayo mimi, na mfumo huu niliyokuja nao mimi, na kitabu hiki niliyokuja nayo mimi. Kazi kwako. Ikiwa unaacha kusikiliza na kusambaza mawaidha ya dini yako, ya imani yako ambayo ni ibada kwako, na unapendelea mahubiri mengine yasiyokuwa ya dini yako, je, una mashaka na dini yako? Je, umeamini dini ile? Kazi kwako. Allahumma inni qad ballaghtu, Allahumma fashhad. Ewe Allah, mimi nimefikisha, na ewe Allah kuwa shahidi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.